La Yesu litukuzwe, Mungu wangu nijue. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaangalia ni wapi ambapo Yesu alikutoa. Wakati ulipokuwa duniani ulikuwa uchi, wakati umeingia katika huduma wa Mungu, basi Mungu amekubadilisha nguo. Na wakati umebadilishwa nguo ya Yesu Kristo, usikubali kuvua tena nguo na kurudi katika dunia. Sema amen. Tutaona ukuu wa Mungu zaidi, tutaona Baba akitengeneza njia, tutaona tutakuwa na mapungufu yoyote. Baba atazidi kutubariki, Baba atazidi kututembea, ni kwa sababu jina la Mungu lipo lenye nguvu, lenye uhai. Furahini katika Bwana siku zote. Tena nasema furahini, sema amen. Usifurahi leo, baada ya jioni wewe ni mtu tofauti. Usifurahi leo, kesho kazini unasomea watu. Usifurahi leo, kufika kwa nyumba ni makofi kwa watoto. Usifurahi leo hapa, unapofika pale kwa nyumba unamwambia mzee, aujui nilichoka, nilikuwa kanisani. Tusifanye hivyo. Aliyefurahi katika Mungu, anayekaa katika neema ya Mungu, siku zote njia zake ni nzuri, siku zote ni mtu ameinuliwa, ni siku zote mtu ana furaha. Basi na tutaona mazuri ya Mungu, tutafurahi katika matunda ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Nyumbani mwa Bwana kuna mali tele, nyumbani mwa Mungu kuna furaha tele, nyumbani mwa Bwana kuna mali nyingi. Bwana Yesu apewe sifa. Ni sisi hatujamwambia Mungu tunataka. Do you ask God you mean you want? Huwa ninaambia watu, huwa ninaambia Mungu, sijawahi sema tu, sijawahi piga magoti nikasema Mungu nataka gari. Sijawahi omba ati Mungu nipe gari. Sijawahi omba. Maana najua siku ile nitapiga magoti nataka gari, Mungu ataleta. Sema amen. Si tulianza tena, si tulichoka. Bwana Yesu apewe sifa. Si tukaahidi Mungu tuko hapa tutafanya. Mkafurahisha mchungaji John. Sasa leo tumerudi nyuma. Tena siku ile tunangoja tena siku ile John atakuja. Utaona hata wale ambao wana mguu watatembea. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu John alienda. Siwende mjinga, maana alienda na umebaki na mimi. Bwana Yesu apewe sifa. Nani mjinga? Hata itakuwa nimetambia John akuja hapa na mimi niende CFF. Itakuwa poa, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Unaonaje hii kitu? Dani, what do you think? Let John come here and then mimi I go to the CFF. Because there hata nitakaa starehe, nitasikia hata mafuta itakuwa mingi. Sababu hapa natumia zaidi. What do you think, mchungaji? Wewe unalima unalima na ukosa kupata mavuno pale. What are you thinking? Hiyo shamba wachana na.
Unaachana nayo
Hata unakodesha mtu mwingine.
ikiwezekana.
Bwana Yesu apewe sifa. Yes, nikodeshe John akuja hapa. Reverend, utaona hapa, ninaona hata roho atachuka. Baba, viti zitavunjika hapa. Bwana Yesu asifiwe. Utaona watu hata yule alikuwa hivyo atakuja. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. The Bible says, Hosea anasema kwamba watu wangu wengi wanaangamia kwa kukosa maarifa. Maarifa ya Mungu tumewachana nayo. Tumekosa kufurahi. Maandiko yanasema hata ukifurahi kwa kile kidogo, Mungu atafanya nini? Wakati unafurahi kwa kidogo, he? Kwa hiyo kidogo ukikosa kufurahi, kubwa utapata. Itakuja na mlango gani?
Meli itoke, labda ungekuwa umekata tamaa, maana kitambo meli itoke Amerika USA imekuja na mizigo, inamaliza how much? Inamaliza miezi mingapi? Sita. Sita kama iko kwa maji tu. Wewe unaweza kata tamaa. Angalia, ilipeana kule na 6 months bado utasema ni kama gari zangu zimeuzwa. Don't think that. Wewe amini Mungu, furahi katika Bwana na umwongojee Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Mwongojeeni Mungu. Wokovu uliokoka na damu Yesu aliyomwaga pale msalabani, akasema yote yamekwisha. Basi wewe uongoje Mungu, isikujalishe. Yesu akisema atatenda. Baba ana uwezo, licha zidi kusonga mbele na kufurahi katika Mungu. Funga ukimfurahia Mungu. Kuna mtu amewahi kufunga tu ni kwa sababu ya uhai peke yake Mungu amempa. Ukasema leo ninajinyima, nataka kumsifu Mungu ni kwa sababu ya uzima ambaye amenipa. Kuna mtu hapa? Hakuna. Karibu baba. Sha. Oi. Uzima tu. Hiyo ni tajiri wa matajiri. Kuna watu matajiri huko nje, lakini hawawezi kukula hata hiyo nyama, wanatamani kwa macho, kuku wanatamani kwa macho, samaki kwa macho. Amewekewa tu diet ya kukula. But you, your life, unautembea. Kazi ya huyo tajiri ni kuingia kwa gari na kushuka na nini pale na kuingia tena, hawezi tembea. But God amekupa life. Kuna wakati Mungu aifunga, umwambie thank you Lord kwa uzima ambao umenipa. Ninafurahi sana ndani yako Yesu. Ninapokuwa ndani yako tena ninafurahi zaidi, kwa kuwa mimi nina amani, ninatembea katika njia zako. Bwana Yesu apewe sifa. Ni vizuri tufurahi, tukeshe tukifurahi katika Mungu, maana tunapofurahi katika Mungu, Baba naye anazidi kutenda yale yalikuwa yamefichika. Mungu ataona sasa, huyu hata sijampa kazi, hata sijampa ndoa, na ameamua tukufunga, anasema anashukuru. Basi Mungu anaona kweli, maana anasema yeye ni mwenye wivu, anapoona kitu anamshukuru kwa kile kitu ambacho ni uzima, yaani uzima tu. Unasikia kesho mama mama eh, kama vile mimi nilisikia baba mama eh, ai, najua amenizoea kuniita basi, na mimi yeye mchungaji, basi nisema mchungaji uka mimi niko I'm still alive. I'm not die, I'm still alive. Akaniambia, do you know what? I'm coming Wednesday. Nasema wa Bwana Yesu apewe sifa. Maana kulikuwa na sister yake mmoja alipokuwa hapo mwaka jana, ilikuwa aliletea dawa fulani, lakini alikuwa amekuja for only 2 days, lakini hakufika huko na wala tukawasiliana. Hiyo dawa ikawa imesaulika, lakini alikuwa amesema kwa wasichana alikuwa alete bag, kabagi kadogo ya kumfurahisha kwa wasichana wawili. Akasema kuna mmoja alikuwa amemwahidi. Sasa akawa hiyo bagi ilifanya kwamba afike mahali pale ambapo alikuwa hawezi kufika. Bwana Yesu asifiwe. Na kufika naye Mungu akatengeneza njia. Kwa hiyo dada yangu, ndugu yangu uliye mahali hapa, tunapokaa katika neno la Mungu, hakuna wakati tutakasirika, hakuna wakati tutakata, maana tutafurahi siku zote, kwa kuwa Bwana atatuongezea. Mungu atafungua njia iliyofungika. Baba atatupigania katika yale mambo mazito magumu. Sema amen. Baba atatuonekania. Tufurahi katika Bwana. Sema amen. Usiwe nyumba mwa Mungu uonekane kama mtu anaomboleza. Usiwe nyumbani mwa Mungu unakosa furaha, unakosa tumaini. Tumtumainie Mungu siku zote, kwa kuwa alituahidi uzima wa milele. Tusikate tamaa kwa maisha yetu. Always just be happy. Kuwa na furaha, uwe uko nayo uwe hakuna. Hata kama mzaa kuleta, wewe kuwa na furaha. Kesho itapatikana.
Ukikosa leo maziwa, kesho utakunywa chai ya maziwa. Wewe kazi yako ni kufurahi tu. Hata mzee kuja kwambia leo nimekuja hivi, mfurahie. Usionyeshe umekasirika. Hata uso wako sasa, mzee atajua tu kwamba mke wangu ananipendanga ama ananifurahianga sasa ile niko nayo, lakini kama sina hawezi kufurahi. Sasa ataanza kubadilisha masaa, wakati ambapo ana hatakuwa anaingia mapema, hatakuwa anaingia saa 5, saa 6 umelala, kwa sababu hakutakuwa na concentration mahali hapa ya kuongea, communication hapa. Tufurahi siku zote, wakati una, wakati uko nayo, furahi katika Bwana. Hata uzima Mungu amekupa, furahini katika Mungu. Sema amen. Bwana Yesu apewe sifa. Nashukuru wale mnatembea Kenyatta, mnaona vile watu wanaumia. Hata unatamani kwamba jamani, yani kama ni Mungu ni wakontiwa zile hadi amsha tu na watu waamke na watembee. Kuna maana ya kulia hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Sio watu wa maombi. Huwa naambia Mungu pia. Kuna mama ambaye anaitwa Mama Stano. Tumemzoea kumuita Mama Karo. Mama saizi hako tu na muda tu. Any time. Life is very short. Life is very short. Wakati uko hai, msifu Mungu na usimshukuru ni Mungu. Mtu alikuwa anakula, hawezi sasa anakulia hapa. Chakula iwezi pita. Kanza imemaliza vitu vya tumbo vyote. Kwa kuwa na uzima ndani yako. Hiyo uzima Mungu amekupa. Shukuru Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Je, ungekuwa unapata ninaenda mara ni hata naonanga namuonenga kijana yake huruma. Yuko nje. Pesa yenye anapata tu ni hospitali. Mara hii damu kutolewa, ingine kuwekwa, damu kutolewa. Sasa hizi mpaka ameambia sasa hakuna damu, maana sasa is the last. Ni kuongoza Mungu. Mpendwa, ukiwa hai, shika maisha yako katika Kristo. Tusio watu kuyumba yumba. Tufurahi katika Mungu. Na Mungu atakuongezea maisha marefu. Mungu atakupigania. Kuna wale mlianza na wao na leo wako. Kuna wale mlisoma nao na leo wako. Kuna wale mlisimama nao kwa wokovu na leo wako. Wewe uliobakia, shika ulicho nacho. Furahi katika Mungu, tembea na Yesu. Mwambie Bwana, ni wewe mimi nimekushika. Na Baba, mimi sitakuachilia katika mazito na katika mepesi. Sawa na mwanamke anapoolewa, huwa anasema the worst, the better and the worst. Yaani kwa mazuri na kwa mabaya mimi sitakuacha. Lakini unapata kuna wale wengine wanawacha na maisha yao wengine hata haiendi vizuri, lakini wewe ambaye umeshikilia Mungu wako, kuna mahali ambapo Mungu atakusongesha, kuna mahali ambapo utafunguliwa, kuna mahali ambapo utasonga mbele. Kuna wale tumekuwa nao ndani ya huduma, tulianza nao katika kufunga, lakini leo wengi nimewazika, leo hawako. Bwana Yesu apewe sifa. Jiulize wewe, je, mimi kwa wokovu wangu bado nitasonga mpaka lini? Wakati bado uko na Yesu, endelea kusonga. Heri ukufe ukiwa ndani ya Yesu kuliko ukufe ukiwa mtu wa dunia. Ukifa ukiwa Kristo, hakuna mahali utaenda. Kuna njia yako nzuri na kuna njia ya wale ambao walio duniani. Sema amen. Sasa chagua njia moja, ni hivi utakayekaa ndani yake. Ni njia ya Yesu Kristo atakayebadilisha maisha yako, aliyebadilisha maisha yako na akakusimamisha. Simama katika maombi na Mungu atakutendea. Sema amen. Mtu anisomee kitabu cha Marko, Mathayo, sorry, Matthew 16, ako kamstari kadogo ka 24 peke yake.
Tasoma Mathayo 16 mstari wa 24 inasema hivi: Wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake anifuate. Bwana Yesu abariki maandiko.
Amen. Basi wakati Yesu aliambia wanafunzi wake, atakayenifuata na ajikane. Bwana Yesu apewe sifa.
Unapomfuata Yesu, wewe jikane yale mabaya yote, tupe kule nje ya sahau. Hata ile ulikuwa umebeba miaka 20 yote usahau, mfuate Yesu, utaona mazuri kutoka kwa Yesu. Huyu mwalimu Yesu ana vitu vizuri ambavyo anavyopeana. Ni jinsi wewe unapo apply kazi yako. Sema amen. There are so many people when somebody anataka kazi na hata mtu ameandika CV yake mzuri, anaweza kuweka mahali pale ameajiriwa, anaweka a lot amount nyingi ile ambayo hata hajawahi pata hapo mwanzo. Wakati mdosi anapofika mahali pale anaangalia, huyu hata ndio ni kuanza tu, ameandika anataka 100,000. Anakwambia kazi hakuna. Bwana Yesu apewe sifa. Heri yule mtu anayeandika CV na akisema kwamba me I want job, nimekuwa nikifanya kazi lakini haijalishi zile kazi nimefanya, but mimi nataka kazi, chochote mtakachonipa I am ready to work there. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi niko tayari kufanya. Macha yule ambaye aliandika 100 na yule ambaye ameandika, yule ambaye ameandika yako rujinga rujinga utapata. Ataona yes, wacha nianze na huyo. Ataona kwa bidii yako anaenda kuiongeza tu. Anaona tu, baada ya miezi miwili, unapata kwamba umekuwa top. Because unyenyekevu wako na furaha uliyokuwa nayo mahali pale ukiingia kwa ofisi. Watu wengi tunapoteza kazi kwa maofisi ni kwa sababu mauti ambazo tunaandika. Wewe msomi uko hapa, ile mauti unaandika inakunyima kazi. Unataka kwenda kuwa bosi pale, mkiwa bosi wawili pale, nani atakulipa pesa? You want to be a boss there. Hello? You are a boss there? Mnataka kuanza there? David, ninyi bosi wawili. Sasa bosi akiangalia profit anapata kwa ile kazi maybe that's 100,000. And you need that 100,000. From which angles ndio utapata? Unasikia mimi niko na CV, nimepotezea hata watoto wetu wengi. Wako na madiploma wengi, wako na madigrii, wengine wako na what nini yoyote. Lakini mtu anaangalia kwa sababu ya masomo yake iko pale. Naye pia anataka masomo kulingana iko pale. Pesa ambayo inalingana mahali pale. Anza na kidogo kibanda. Ni sawa unapoingia katika nyumba. Mtaanza kama hamna kiketi, labda kiketi cha plastiki. Kesho Mungu ataleta sofa seat. Ulianza na kikombe cha plastiki. Kesho Mungu ataleta sahani ya glass. Si kwamba unaingia ukitaka glass mara moja. Kwa maana maisha yetu yanaharibika. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anauliza nikufanyie nini? Bwana anamwambia Mungu, nashukuru sana mtumishi wa Mungu Bartimayo. Aliuliza unataka nikufanyie nini? Akasema mimi nataka kuona. Kuona tu, yes. Akagusa tope, akampaka, akamwambia sasa nenda na ukaone. Basi alirukaruka, alifurahia ni kwa sababu ya kuona. Mbona mtu wa Mungu usishukuru tu kwa kutembea kwako uhai peke yake? Bwana Yesu apewe sifa. Uhai wa Mungu shukuru. Sema amen. Ukishukuru kwa uhai, bibi itafika mahali atakuacha. Maana maandiko yanasema mtakuwa wawili, mmoja lakini Yesu naye hakuna siku atakuacha mpaka hata ukufe, bado uko na yeye mpaka siku ya nini? Ya kiyama. Oh, mbona nini? Yeye mnasema nini? Amen. Yesu atakuacha, lakini mume atakuacha. Mtakuwa wawili, mmoja atajuliwa, atabakia mmoja. Utajiuliza maswali, who I am now?
My brother ameenda or my sweetheart ameenda. What about me? You are supposed to always, my daughter or my son, just appreciate God. Everything God give you, just appreciate. Say to them, God, thank you. Mungu nakushukuru kwa uzima. Kuna wale watu wamelala. Kuna juzi nimekuwa hospitali. Unapata mtu amelala, mama na watoto wake wote wako chini. Shida ni moja. Bwana Yesu apewe sifa. Niliingia hiyo ward nikawa nashukuru Mungu maana nilikuwa nimechelewa masaa. Daktari alikuwa amechelewa masaa. Ilikuwa it was this Friday. I was there in Coptic. Wakati nimeenda mahali pale nikapima pressure nikapata iko spider. Wakaenda wakanidunga kwanza sindano irudi chini. Kaona sasa hawa watu wananizuia hapa kwa nini? Wakati nimetoka mahali pale nikasikia nitembee kwa wodi kidogo maana masaa ilikuwa imefika. Nilipofika mahali pale nikakuta mama amelala na watoto wake. Shida yote ni moja. Nikawaambia, "Hi mama, how are you?" "Fine, thank you." "What is your problem? This is your kids." "Yeah, this is my kids. Three of them." "Yes. What is your problem?" "I don't know. I cannot walk." Akiwalk anaenda kama ana wote, mtoto ako hivi, mama ako hivi. Nikasema, oh my God, let me yangu Mungu kando. Baba, ninafurahi ndani yako kwa sababu nimefika mahali hapa. Kama singefurahi Mungu singepanda hiyo another kuingia kwa ward, lakini kwa sababu ya kufurahi nimefika hapa. Nataka Mungu utende jambo, furaha yangu na wewe isiende bure. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Do you know what God alifanya? When I'm going there and I pray for that mama and the kids, that mama aliniitisha my number. Nikamwambia nina kanisa mahali fulani. Mimi nikamwambia wazi mimi ni askofu. Sikumficha ati mimi ni mama wa kanisa, mimi ni askofu. Na nikamwombea na akaniambia jana ya kwamba saizi tunatembea, hiyo shida hakuna, unaenda kutumkato. Akaniambia leo Saturday atoki, bali anatoka kesho Monday. Wako wazima tena wazima kabisa. Bwana Yesu apewe sifa. Basi nikashukuru Mungu anaweza kutenda. Mpendwa, hata kwako Yesu anaweza kutenda. Hata kwako ndugu yangu Yesu anaweza kutenda. Wewe mtumainie Mungu siku zote. Wewe kaa ndani ya maombi, Bwana atakuonekania, Mungu atakufungua katika chochote unachotaka. Anasema wewe mfuate, chochote unataka utapewa. Wewe mfuate Jehova, chochote unataka atakupa. Kama ni ndoa utapata, kama ni kazi utapata, kama ni mali utataka. Wewe mfuate Yesu. Haleluya.